Ujambo, natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Dalili za yule mwanaume ambaye anataka kukupiga kuni, yaani ako na haja na hiyo nunu yako and he is not serious into that relationship, hata ana nia ya kukuoa. Lakini sasa shida inakuanga wapi? Shida huwa inakuwa ukutane na jamaa akudinye ile vipropa, akufanyie mambo vile yenye mpaka inakuchanganya, unaona huu msee ako serious, huu msee ako committed. Lakini kuna wale hupretend ili tu kuweza kupata hiyo nunu yako. So you need to be very careful na yule mwanaume ambaye unakutana na yeye, ni nini ambacho kimewaleta katika mmekuta, ni nini ambacho kimewaleta kukua pamoja. You have to know the reason to why you are in that relationship from the word go, from day one. Because wanawake wengi huwa mnapenda kuassume na kujijazia kuwa hapa sasa tuko sawa. Wewe unafikiria kitu ingine, yeye anafikiria kitu ingine tofauti sana. Kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Kulike, kushare, kucomment, it's absolutely free. Dalili ya kwanza ya yule mwanaume ambaye anakucheza ama ako tu na haja na kuma yako, number one, minimal communication. Communication in between the two of you haiko ile sana, kama wale wanadada ambao huwa mnasema jamaa, tulikuwa tunaongea tu poa, tulikuwa tuna communicate vizuri, lakini all of a sudden hana shughuli na mimi tena, communication ni kidogo, lazima nimtafute. My sister, kama alikudinya, jua tu hiyo ndio ilikuwa haja yake, si hata alikuwa na haja na kukuwa serious na hiyo relationship. Haja yake ilikuwa ni kukudinya. Minimal communication. Ile communication yenye unapata ni wewe unajisukuma, ni wewe unasukuma, yani ni kama unalazimisha communication. My sister, he's not into that relationship. Hakukuwa na haja na wewe, ila alikuwa na haja na kuma yako. Number two, anatafuta, yani atakutafuta baada ya muda. Kwa mfano, mlikuwa na yeye leo, mmedinyana, ameenda amekaa siku 4 siku 5 hajawahi kukuongelesha, lakini anakuja from nowhere, boom, ndio huyo anakutafuta. Huyo alikuwa na haja na kuma yako, ila hakukuwa na haja na wewe. Ule mtu ambaye anaenda anazama, alafu anatokelezea na ile reasons ambazo anakupatia, unaona hapana, hizi ni lame excuse, huyo ni kukudinya tu, bado anataka kukudinya. Na unapata mademu wengi who fall into that trap. And how do they fall in that trap? Money. Money is the confusion. Yani na kuconfuse, unakuwa confused sababu ya pesa. Alafu pia wanawake wengine huchanganyikiwa sababu ya kuni tamu. Jamaa ameenda, unapata mwanamke anafanyiwa tu madharau, madharau ile ya hadharani, lakini the lady is so deep into it yenye kuni inamchanganya. Hajawahi pata mwanaume ambaye anampatia kuni kama huyo msee. Sign number 3, he buys you alcohol tena sana. Ni msee ambaye atakubuyia pombe tena sana, lakini haezi kukupea hizo pesa tena sana. Ama hata akikupea hizo doo, anakupatia hizo doo ile siku yenye amekudinya, amekubuyia, yani amekuspoil kabisa. Sijasema wote, lakini kunao ambao wanafanya hivyo. Anajua mbinu ya kukupata ni kukuspoil, kukubuyia pombe, kukupeleka sherehe, lakini at the end of the day mna end up kwa bed yake. Na weekend imeisha hivyo, atakutafuta tena the next weekend. Jambo lingine ni hataki commitments. There is nothing he wants yenye itawa-attach wewe na yeye. Hakuna communication, hakuna kukujulia, yani hakujulie hali, hafanyi chochote, hakufanyii chochote, hataki kuspend most of the time with you. He does not want any commitment. Huyo ni kuma tu anataka.
Ama alikuwa anataka, ama ndio yenye inamfanya anakuwa na wewe. Ile siku utamnyima hiyo nunu, ndio siku mtaanza kukosana. Umeelewa? Na kwa wanaume wote ukiwanyima nunu, either you are married or you're not married, hata kama ako serious in that relationship, ukimnyima nunu, hiyo relationship inaanza kukua na noma. Hiyo marriage inaanza kukua na shida. Number 6, he will tell you. Atakwambia yeye mwenyewe. Na itakuwa vizuri sana. As I said before, nikianza hii video nilisema hivi, itakuwa vizuri sana kama unaingia katika mahusiano na unajua kile kilichokupeleka katika hayo mahusiano. Isikuwe tu unaingia katika mahusiano na haujui ni kwa nini uko hapo. Inakuwa very important and very useful when you enter into a relationship and from the day one you know why you are there. Anakuambia mimi tuko hapa kwa ajili ya kudinyana tu. I just want good sex, good company. Hiyo ndio kitu ambacho anachokitaka. Mwanaume atakwambia kama kweli anataka kukudinya peke yake. Na that is a responsible man. Huyo ndio mwanaume wa hakika, sababu anajua kile anachokitaka. Jambo lingine ambalo ni number 7, anataka vitu vya haraka. Anataka vitu vya haraka. Yaani mmekutana naye leo, huyo huyo anakupeleka mbio, wewe si ukam nini? Wewe si huyo, yani anakupeleka ile speed, vitu za haraka haraka, within, yani kufunga kufungua amesha kudinya. Mpaka hata pia unashangaa, hey, na kumeenda aje hapa? Yeah, number 8, anakupursue. He will follow you. He will do anything and everything just to knock you. Atakufanyia anything and everything kukudinya. Lakini akishakudinya, hiyo everything and anything haifanyiki tena. Akishakudinya, hiyo everything and anything haiko tena, yani hana. Do you know how that one happens? Kuna wakati jamaa anaweza taka anaona dem, anaona huyu dem ni mtamu, huyu dem ni mfiti, huyu dem ni msweet. So ataenda akope gari, akope pesa, akope nguo. Yani he will do anything and everything kukudinya. But the moment atakudinya, hiyo everything and anything haiko tena, yani imepotea. Kwa sababu alikuwa amekopa. Na hivyo ndio vile wase wengine huoa. Anakuja unaona huyu jamaa kwa lifestyle ingine poa, anakuoa, lakini baada ya kukuoa ndio unakuja kurealize kumbe huyu jamaa hata haishi kwa hii estate, anaishi ghetto. That's how some women end up getting married mahali penye hawakuwa wanataka, just because she got married to a rich person instead to the person that she loved or she fell in love. She fell in love with the rich person, but did not fall in love with the person himself. Are you getting my point? Ali fall in love with materialistic thing, but did not fall in love with the person. Sasa unabaki kuwa umeoa those materialistic things. Alafu sasa zikishapotea ndio unakuja kufunguka macho, hey, kumbe niliingia mahali pabaya. Lingine ni unakutana na msee kwa mara ya kwanza anakupiga kende ile noma mpaka unachanganyikiwa, unasema this is the guy that I've been wanting to be with. Ukipata mwanaume wa aina hiyo, kaa na yeye kama mwezi, miezi mbili, mkipigana tu kuni, uone vile kunaenda. Usifall into a trap siku wiki moja, unaona msee ako poa, unasema huyu ndo msee ulikuwa unataka, sasa unakuwa na yeye. Kumbe ni madrugs alikuwa anatumia just to lie you uingie into that relationship, alafu ama akuoe.
Kisha baadaye ile game alikuwa anakupatia ina fail, inakuwa ako weak, kumbe ni madawa alikuwa anatumia. See you in my next video. I really do appreciate you watching till now. Kulike, kucomment, kushare, kusubscribe, kufinya hiyo notification bell is absolutely free. I love you guys.